Ni aibu sana, yani Kenya haijalishi wewe ulikuwa former president, former vice president, ukitoka tu maisha yako inakuwa hatarini. Ndio hii video.
When my security was withdrawn here, officers from the National Intelligence Service have been hovering in every room, in every compound here, to an extent that I had to call my wife and my children to come and stay in my room.
So hebu imagine, imekuwa ni kawaida Kenya, right former vice president analia ya kwamba ati security yake iko hatarini, na tuliona pia Uhuru Muigai Kenyatta baada ya kutoka kwake kukivamiwa, mtoto wake akivamiwa, silaha ananyang'anywa, shamba lake linavamiwa, mambo kama yale. So intimidation inaendelea kila siku, lakini hii ya Rigathi Gachagua inazidi kwa sababu alimpichiwa, lakini bado anaendeleshwa. Kuna mambo matatu ambayo nataka kuyazungumzia, ni kwa nini aweze kukimbishwa hata kama aliweza kutolewa katika ile serikali. Kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa siku ya leo, please nakuomba uweze kusubscribe, like and share ili napoenda kukuwekea video kama hizi za kisiasa unakuwa kwanza kabisa kupopina kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na duniani mzima bila kuegemea saidi yote, ukabila, siasa wala dini. Jambo la kwanza, Rigathi Gachagua akiwa katika kanisa alizungumza kitu ambayo shida yake ni kuongea zaidi. Aliyozungumza kuhusu jinsi ambavyo anajipanga na wanasiasa hapa na pale na pale, anajipanga na kanisa, anajipanga na raia, na ataelezea mwelekeo tukielekea 2025 next year. So mwelekeo huu ni nani anakaa na yeye, ni nani hao wanazungumza na yeye, lazima kuwe monitored. So kuna kagari kako nyuma yake kila pahali ambapo anaenda, kako darkish hivi, ni ka Toyota, lakini walijaribu kukaangalia wakaona hata si ka Toyota, ni ka Isuzu, color inafaa kuwa white, imeshabadilishwa. So hiyo 100% ni state inamtafuta chini ya maji. So jambo la kwanza, ile communication yake lazima ikuwe blocked, na kublock ni through monetization. Lazima wanaiangalia, wanaisikia kila pahali, ni nani anaongea na yeye, hata za bibi yake, watoto wake wote wako monitored for this time. Na lazima William Samoei Ruto ajaribu kujua ni nani hawa anaongea na wao, anaenda wapi, anaenda kumeet na nani, akitoka kanisa anaenda hapa, ako kagari kanalala pale analala. So it's all about to finish zile plan zote ambazo anaweza kuwa nazo tukielekea 2027. Jambo la pili ambalo nafikiria ni kwa nini I feel life yake ikiwa in danger ni ile intimidation, obvious. Intimidation to humiliate him ili aweze kunyamaza kabisa. Ujue amehumiliate pia President William Samoei Ruto na njia kubwa sana. Juzi wakiwa kule Embu, yeye wakiwa na Uhuru Muigai Kenyatta wameonyesha William Samoei Ruto live ya kwamba mlima si yao ama mlima imeshatenganishwa, hata kama walitunukiwa vice president kutoka pia Mlima Kenya, lakini imekuja kwa njia ingine, ni kama mauzo, yani hawajaipokea kwa ile njia ambayo wangetaka. Na jambo lingine ni ya kwamba Rigathi Gachagua baada ya kuimpeachiwa, badala akae nyumbani, ndio anasema kama Uhuru ati yeye anajitazamia TV, lakini hatazami TV. Jamaa ako kwa siasa na anapeana mwelekeo as soon as possible. So William Samoei Ruto lazima aogope tukielekea 2027 ni nani watashikana na huyu jamaa ili kuweza kuform government 2027 na ili kujua strategy zake as soon as possible. So huyu ni jamaa very dangerous sana kwa William Samoei Ruto na lazima akuwe monitored. Ni kama tu gaidi ambaye bado ako free, yani bado ako kwa miguu, anatembea hapa na pale, hajulikani ni wapi yako. Jambo la mwisho ni kwa nini DP Rigathi Gachagua afuatwafuatwe ovyo ovyo na kufanyiwa hii intimidation, ni ya kwamba msiweze kusahau huyu ni right former vice president, yani mwenye ametoka tu saa hii. Jamaa anajua deep state ya William Samoei Ruto in and out, anajua chochote na kama alizungumzia hata mambo ya kiserikali ambayo ilikuwa moja ya zile ambazo aliweza kufanyiwa ile impeachment yake. So anajulikana ya kwamba anajua mengi na anytime anaweza yazungumuza. Kama alizungumuza akiwa ndani ya serikali, je, mnaweza mzuia saa hii? So huyu jamaa anaogofewa sana kuropokwa mambo ya kiserikali, anajua mengi sana. Na jambo la mwisho kabisa nikimalizia ni ya kwamba miradi zote za kiserikali ameamua kufight nazo, na William Samoei Ruto anajua that's the only strategy yenye anaweza mshindia, na hiyo alifanya pia kwake against Uhuru Muigai Kenyatta. Yeye alianza mambo zote kukua against BBI, akastopisha hizo zote kwa Kwa sheria pale. So anajua ya kwamba jamaa ako against program zake zote ama ambition zake zote wakielekea 2027. Adani amekataa nayo, housing amekataa nayo, amekataa na afya, amekataa na kila kitu, mambo ya ushuru kuongezea amekataa nayo. Amesema William Samoei Ruto asikize wananchi, asikize wale raia. Amezungumzia kuhusu adoption ambazo ziko. So this person, by the way, is the right opposition leader mwenye tunahitaji kwa hivi sasa. Si kwa sababu anatoka Mlima Kenya, mimi hata support hiyo na support, yani anaweka serikali on toes, ako nyuma ya wananchi na wananchi wasiweze kufinyiliwa because mambo ambayo yanafanyika kama adoption sasa imekuwa ni too much. Kama wameshika mpaka opposition leader wa Uganda, na tunajua kabisa Uganda pahali wako nyuma sana kidemokrasia, lakini wanakuja wanasaidiana na polisi wetu nchini Kenya kushika kiongozi wa opposition Uganda nchini Kenya, Nairobi, hata si huko mashinani, na amekuja kusherekea na Martha Karua kulaunch kitabu, alafu anashikwa anarudishwa kwao, familia haijui, anaenda anafungiwa, kama sio familia iliraise hiyo alarm. Alafu Mungu ni mzuri sana, ikawa alikuwa amekuja kutembelea lawyer Martha Karua mwenye hajarishi. Kuna video ambayo nimeiweka hapo mbele ya hii, please enda uiangalie, utajua zaidi ya hayo ambayo yaliweza kutendeka. So mimi kwangu kwa ufupi, Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, kuna mengi sana ya kuzungumza. I wish you all the best, may God bless you so much. Na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, please nakuomba uweze kusubscribe, like and share, ili napoenda kukuwekea video kama hizi za kisiasa unakuwa kwanza kabisa kupopina kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na duniani mzima, bila kuegemea saidi yote, ukabila, siasa wala dini. Sisi wote ni Wakenya, tuungane pamoja, hakuna ukabila, hakuna hii ni dini, hakuna mzee msichana. Sisi wote tunaumia wakati economy yetu inaharibiwa na mtu mmoja. Chao chao, bis zum nächsten Mal, auf Wiedersehen.
And many of his people are calling here asking whether I'm dead, whether I'll survive, whether I'll recover. They were celebrating. It's the most unfortunate thing that has ever happened in this country. That you can be so vicious to a man who helped you to be president. And the crime of this man? Telling you the truth. Don't evict people.